Yes, moja kwa moja kutoka ndani ya shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF ambalo liko chini ya Wallace Karia ambaye ni rais wa shirikisho hilo la soka hapa nchini Tanzania. Leo ndani ya shirikisho hilo anamtangazwa kocha mpya wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ambapo shirikisho la soka Tanzania TFF limemtangaza kocha Adel Amrouche mwenye umri wa miaka 58 kwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Kocha Amrouche raia wa Belgium. Huyu ni raia ambaye ni kocha ambaye anatoka Belgium. Kocha ambaye ana historia pia ya kipekee. Ana historia ya kipekee sana kocha Amrouche kutoka Belgium. Unafahamu makocha wa Belgium wamekuwa wanafanya vyema sana. Sasa kocha huyu ana uzoefu mkubwa sana. Kocha bora Afrika Mashariki, ni raia wa Belgium mwenye asili ya Algeria, ana uzoefu mkubwa sana wa soka, soka la Afrika. Lakini pia amefundisha timu kadhaa, amefundisha klabu na timu za taifa katika ukanda wa kusini, mashariki na kati, lakini pia kaskazini, amefundisha kote huko. Amewahi pia kuwa kocha bora wa Afrika Mashariki mwaka 2013, wakati akinoa na kuipa pia Kenya Harambee Stars ubingwa CECAFA Challenge, na kabla pia na kabla ya hapo pia alifika nusu fainali mara mbili akiwa na timu ya taifa ya Burundi. Akiwa pia na Harambee Stars aliweka rekodi ya kucheza michezo 20 bila kupoteza. Na huyo ndio kocha mpya wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambaye anatambulishwa katika ndani ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Jaribu kuwaza, akiwa na Harambee Stars aliweka rekodi ya kucheza michezo 20 bila kupoteza. Kocha Amrouche amewahi pia kufanya makubwa kweli kweli akiwa na vilabu kadha wa kadha. Amewahi pia kuzinoa timu za taifa Equatorial Guinea, Botswana, Libya na Yemen kwa nyakati tofauti tofauti, zote pia akifanya makubwa kwenye timu hizo. So ni kocha mzuri sana ambaye anatambulishwa na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, kwa maana shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wakimtambulisha. Lakini pia alikinoa kikosi cha DC Motema Pembe, alikiwezesha pia kufanya vizuri sana katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho Afrika, akiwa ameipa pia mara mbili zaidi ubingwa wa DR Congo na DRC Super Cup. Huyo ndiye kocha mkuu wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Lakini pia uzoefu mwingine kwa ngazi ya klabu ni kwamba amezifundisha timu kama RC Kouba, USM Alger. Unafahamu USM Alger moja ya vilabu vikubwa Afrika ambavyo vinaleta upinzani mkubwa kwelikweli katika ngazi ya vilabu. USM Alger ameifundisha na aliwahi pia kucheza, aliwahi kuichezea pia na kuzipa mafanikio MC Alger zote za nchini Algeria. Lakini pia kocha Adel, kocha mkuu wa Stars, ni mkufunzi wa walimu wa Pro License wa shirikisho la soka barani Ulaya UEFA, ambazo akizalisha pia amekuwa akizalisha makocha wengi bora barani Afrika na ana uzoefu mkubwa katika soka la vijana, kazi ambayo ameifanya kwa zaidi ya miaka 10 nchini Algeria na Belgium. Kocha pia Amrouche anazungumza lugha kadhaa. Unajua kujua lugha pia ni kitu kizuri. Anazungumza lugha ya Kiarabu, Kifaransa, Kiingereza, na kinachovutia zaidi ni kwamba anazungumza vizuri sana lugha ya Kiswahili. Kwa nyakati tofauti amewahi kuwa pia amewahi kuwa mkurugenzi wa ufundi na michezo katika klabu za Belgium na Ukraine. So kocha ni kocha mwenye uzoefu mkubwa, ana UEFA Pro License na shahada pia ya uzamili katika kwa sasa katika kuwasoma watu na utimamu pia masters, na ana uzoefu mkubwa. Kwa hiyo utaona amekuwa akifanya kazi za ukufunzi pia kwa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF katika kuzalisha walimu wa soka. Katika wakati wote wa mkataba wake Amrouche atalipwa mshahara na serikali. Kwa hiyo huyu ni kocha ambaye ameajiliwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, lakini mshahara atakuwa akilipwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo serikali wameingilia kati hilo swala, kwa hiyo watakuwa wanamlipa mshahara. Atalipwa mshahara na serikali. Na baada ya kutambulishwa sasa kocha huyu Amrouche, raia wa Belgium, Amrouche ambaye ametambulishwa hivi sasa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Watu wametoa komenti zao vile vile kwenye page maalum ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Watu wametoa komenti zao na watu wamekuwa wakizungumza maoni tofauti tofauti, lakini pia unaifuatilia kupitia YouTube channel yetu hii, unaweza ukatuambia una maoni gani juu ya kocha huyu mpya wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, kama ambavyo ametambulishwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Katika muda wote ambao atakuwa anafundisha soka atakuwa analipwa mshahara na serikali. Kwa hiyo serikali hii imeamua kuingia moja kwa moja kumlipa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Mwanzo watu walikuwa wanazungumza mengi sana. Wakati huo nasubiri comment yako msikilizaji na mtazamaji, comment yako kwenye YouTube channel hii, udondoshe comment yako, mimi nitaipitia hapa bila shaka. Watu walikuwa na maoni tofauti tofauti kwamba pengine kocha huyu kocha wa Stars atakuwa ni Mohamed Nasreddine Nabi. Wengi walikuwa na maoni hayo, lakini mwisho wa siku amechukuliwa kocha mwingine kabisa Amrouche. Kocha Amrouche ambaye ni raia wa Belgium. Kwa hiyo ndiye kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ambapo atakuwa analipwa mshahara sasa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi chote ambacho atakuwa anaifundisha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Kocha huyo hapo sasa Adel Amrouche ambaye ataifundisha Stars. Unafahamu kwamba timu ya taifa Tanzania Taifa Stars imekuwa bado haina mafanikio, imekuwa haifanyi vizuri katika mashindano mbalimbali kitaifa. So ujio wake bila shaka utakuwa na faida kwa rekodi ambazo tumeziona, historia yake pia akiwa amefundisha vilabu kadha wa kadha. Na kwa hebu tuone itakuwaje. Nasubiri comment yako pia kwenye YouTube channel hii ya Mshoe TV, dondosha comment yako hapo, mimi nitaipitia. Lakini wakati huu hebu nipitie message za wale ambao wametuma moja kwa moja kupitia ukurasa huu wa Facebook wa Instagram wa TFF, ambapo alikuwa anatambulishwa kocha Amrouche, Adel Amrouche, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Huyu anasema jamani, kwani Watanzania hawawezi? Haya, mtazamo wake pia anasema da, hatari sana. Anasema wekeni. Okay. Anasema asanteni sana kwa taarifa jamani. Haya, asante sana pia. Anasema ndo okay, nice. Anasema hongera sana kocha mzuri, ila sasa anasema ataelewa kweli. Okay, anaelewa Kiswahili huyu kocha jamani, anajua Kiswahili kabisa. Kocha huyu Kiswahili kinapanda na lugha zingine kadha wa kadha zinaeleweka. So Kiingereza kinaeleweka, lakini pia na lugha hiyo ya Kiingereza, Kifaransa zote zinapanda kwa kocha huyu Belgium. Naendelea kupitia comment yako hapa. Huyu anasema jamani, kocha kweli ni mzuri, lakini vipi je? Anaitwa Selabat anasema nitaka kushangaa kama Nabi angechukuliwa kama kwa kipi? Okay, sawa. Mtazamo wake pia anasema jamani, kweli kocha ni mzuri, vipi kuhusu wachezaji wetu sasa? Haya, anasema wapeni wazawa I say yule Mgunda ni kocha kweli kweli, hawa wazungu mnalipa pesa nyingi. Okay, mtazamo wako. Lakini kocha anasema jamani, mapofu mbona amekuwa mengi sana. Kocha anasema ana moyo huyu maana Tanzania tunaijua sisi. Haya, anasema tukiacha siasa tutafika mbali. Kocha mzuri, maelezo hayawagi mengi sana. Haya, okay. Okay, maoni ya watu ni mengi, kila mmoja anatoa maoni tofauti tofauti pia kuhusiana na vile ambavyo amepokea ujio wa kocha mpya wa timu ya taifa Tanzania Taifa.